Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu, tuko katika uchambuzi wa kitabu cha Waefeso, tuko sura ile ya 3 na kipindi chetu hichi cha pili. Kwa hiyo kama hukupata fursa ya kuweza kusikiliza wiki ya kwanza na ya pili ama sura ya kwanza na ya pili, nitakushauri uweze kufanya hivyo. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, na kila siku saa 10 alfajiri mafundisho yanakuwa posted, na kwa maana unaweza ukaanza siku yako kwa kusikiliza neno. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, namba ni 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner, ama kuwa mwanafunzi wa Kristo, na hivyo kwamba unasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote unahamasisha wengine waweze kusikiliza. Na nzuri zaidi ni kwamba wewe mwenyewe unawafundisha na kuwashirikisha kile ambacho umejifunza. Kwa hiyo nakupa hongera sana. Kumbuka mafundisho ya Kristo sio mepesi sana, kwa sababu watu kwa muda mrefu wamefundishwa kufikiri kama Adamu. Na kwa maana hiyo wanapokutana na mafundisho ya Kristo kwa mara ya kwanza yanakuwa ni shock. Na ndio maana sio tu kwamba unatakiwa uwahamasishe, lakini pia unatakiwa uwaandae kisaikolojia, lakini pia ufanye maombi kwa ajili yao. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana. Kama nilivyosema, watu wanahitaji kuombewa, macho ya mioyo yao yaweze kutiwa nuru, waweze kuelewa kile ambacho Mungu amefanya kupitia Kristo. Otherwise pasipo maombi, ndio maana watu wengi wanaingia kwenye magrupu kama hivi tunazungumzia grupu la mwanafunzi wa Kristo, alafu baada ya muda wanatoka kwa sababu wanachokisikia kinakwenda kinyume kabisa na kile ambacho wamekizoea, kile ambacho walilelewa katika Ukristo wao. Kwa hiyo ndio maana wanahitaji maombi. Kwa hiyo nakupa hongera sana kufanya maombi. Mwisho, namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe uliofanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na hivyo kusababisha injili ya Kristo iweze kufikia watu wengi. Songa mbele. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Tuko katika Waefeso mlango ule wa 3, tunafanya uchambuzi kidogo. Kwa hiyo moja kwa moja nataka tuende pale sura mstari ule wa kwanza na wa pili. Anasema, kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa, ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu. Kwa hiyo anazungumza habari ya uwakili wa neema ya Mungu aliyopewa kwa ajili ya wengine. Si Mungu anatupa neema kwa ajili ya kutimiza majukumu mbalimbali katika maisha yetu na kupitia maisha yetu. Na neema hii, tofauti na wengi wanavyoelewa, sio tu kwa ajili ya mambo ya kanisani ama katika mambo ya kiroho kama anavyoitwa, lakini neema hii pia ni hata katika kila eneo na shughuli zote za maisha yetu ya kila siku. Kwa lugha nyingine, Mungu alikusudia maisha yetu yaendeshwe kwa kutegemea hii neema. Ndio maana anasema, ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu. Uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu. Sasa neema, tafsiri mojawapo ya neema maana yake ni ungeweza kusema kwamba ni uwezesho ama ni uwezesho wa kiungu, niseme hivyo. Ni uwezesho wa kiungu katika maisha ya mwanadamu. Kwa lugha nyingine, ngoja nikakuonyeshe mahali ili uweze kuelewa. Twende kwenye Wakorinto wa pili mlango ule wa 12, nitaanza ule mstari wa 7 hadi wa 9. Mtume Paulo anasema hivi: Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili wangu, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Anasema kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo tunapozungumzia neema, tunazungumzia ni uwezo wa Kristo ama uwezo wa Mungu kutenda kazi katika maisha ya mwanadamu, ama ni nguvu ya Mungu ya kukuwezesha kufanikiwa. Si? Kwa lugha nyingine, hii neema sio tu kwamba imesababisha mimi na wewe tukapata wokovu, lakini hii neema ndiyo inayotusababisha sisi tuweze kufanikiwa kutenda ama kutimiza kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yetu. Kwa hiyo hilo nataka ulishike. Na Mtume Paulo ukisoma pia kwa mfano kwenye Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 15 na ukasoma mstari ule wa 9, anasema hivi, anasema maana mimi ni mdogo katika mitume nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu. Mstari wa 10, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Mtume Paulo anasema kwamba neema ya Mungu ndiyo iliyoniwezesha mimi kufanya kazi kuliko kupita mitume wote. Kwa hiyo anasema mimi nimepiga kazi, nimefanya kazi kupita mitume wote, lakini ukweli ni kwamba sio mimi, bali ni neema ya Mungu ambayo iko katika maisha yangu ndiyo imekuwa ikitenda kazi pamoja na mimi, na hivyo kunisababisha mimi niweze kufanya kazi kuliko mitume wote. Kwa lugha nyingine anasema neema ya Mungu ilikuwa si bure kwangu. Kwa lugha nyingine anasema kwamba nilijifunza nikajua namna ya kutegemea, namna ya kushirikiana na hii neema ya Mungu katika maisha yangu, na kwa sababu hiyo hii neema ya Mungu ikaniwezesha mimi kutenda kazi hii ambayo nimepewa na Mungu katika viwango vya kiungu, katika uwezo wa kiungu, na kwa sababu hiyo kupata matokeo ya kiungu, matokeo ambayo yalikuwa ni zaidi ya matokeo ambayo mitume wengine wamepata. Kwa nini anasema ni kwa sababu ya hii neema? Kwa hiyo unaweza ukaona neema ni uwezesho wa kiungu. Kwa lugha nyingine, neema ni pale ninaporuhusu nguvu na uwezo wa Mungu ukatenda kazi kupitia maisha yangu, ukatenda kazi kwa kushirikiana na mimi na kuniwezesha. Na ndio maana huwa tunasema kwamba maisha ya neema tunayaishi kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Maisha ya neema tunayaishi kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Sasa hii neema ambayo ni nguvu na uwezo wa Mungu kutenda kazi katika maisha ya mwanadamu ndio ambayo Paulo anasema kwamba amepewa kwa ajili ya watu wa mataifa. Kwa lugha nyingine, hii neema ya kutenda kazi, hii neema haikuwa kwa ajili yake mwenyewe, hii ni neema aliyopewa kwa ajili ya wengine. Na ndio maana kwa mfano ukisoma kwenye Wagalatia mlango wa kwanza mstari ule wa, nikianza mstari wa 10 na ngapi? Nianze mstari wa 15. Anasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabia, kisha nikarudi tena Dameski. Kwa hiyo anasema lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Kwa hiyo Paulo sio tu kwamba amepewa uwakili wa neema ya Mungu kwa ajili ya watu wa mataifa, anasema lakini pia aliitwa, alitengwa na kuitwa tangu akiwa tumboni mwa mama yake kwa neema ya Mungu. Sasa Ili ukilisoma linakubaliana kabisa. Kwa pamoja na kwamba wakati anakwenda anapiga Waisraeli, sorry, Wakristo ambao walikuwa wamemwamini Yesu Kristo, anawakamata, anawaburuta, anawafunga, wakina Stefano anasimamia wanauawa, lakini ukweli ni kwamba sio tu kwamba Kristo alikuwa ndani mwake, lakini tayari alikuwa tayari ameshaitwa kwa neema ya Mungu. Ameshatengwa kwa neema ya Mungu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwa wakili ama kwa ajili ya kuwa mhudumu kwa watu wa mataifa. Nataka ulione hilo rafiki. Kwa hiyo hii neema anasema kwamba naliitwa kwa neema ya Mungu tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu. Naliitwa kwa neema ya Mungu tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Sasa watu wengi sana walijua hili. Hii inafanana kabisa na kile ambacho Yeremia alizungumza. Mungu anamwambia Yeremia kwenye Yeremia 1:5 kwamba kabla sijakuumba. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 15. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 15 anasema hivi. Yeremia 1:15 anasema mstari wa 5. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5 anasema hivi. Mungu anaambia Yeremia, anamwambia kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Kwa hiyo anasema mimi nilikujua kabla hata hujaingia kwenye tumbo la mama yako, na wakati ukiwa katika tumbo la mama yako nilikutakasa kwa ajili ya, ama nilikutenga kwa ajili ya wewe kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo watu wengi wanadhania kwamba wito wao na utumishi wao ni pale siku baada ya yeye kuokoka, alafu amekaa miaka mingi sana, alafu Mungu akaja akamuita sasa akasema wewe njoo uingie kwenye kazi. Ngoja nikupe mfano mdogo tu, wala sio mkubwa sana. Kwa mfano, wakati huko nyuma kabla ya kuingia kwenye kazi ya utumishi, kwa namna moja ama nyingine nilikuwa napenda kufundisha. Na kwa maana hiyo nilikuwa nafanya kazi, nimeajiriwa, lakini pia muda wa jioni nilikuwa nafundisha chuo cha biashara wanaita CBE. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda pale College of Business Education nafundisha watu wa mwaka wa tatu, watu wa advanced diploma, nilikuwa nawafundisha business policy. Na nilikuwa nafundisha sio kwa sababu nilikuwa nahitaji hela ya ziada, nilikuwa nafundisha kwa sababu napenda. Na kwa maana hiyo utaona kwamba neema ya kufundisha tayari nalipewa tangu tumboni mwa mama yangu, na ilikuwa pamoja na mimi, na kwa maana hiyo kwa ajili ya kuwahudumia watu. Lakini kabla hapo, hata nikirudi nyuma, tangu tukiwa shule, labda niseme sekondari zaidi, watu mbalimbali wa rika yangu na hata wengine walikuwa rika ya juu yangu kidogo, walikuwa mara nyingi wanapenda kuja kwangu kutafuta ushauri wa mambo fulani fulani, wa maeneo fulani fulani, na walikuwa wakizungumza na mimi, wanafurahi, wanapata mwanga, wanapata mwelekeo. Sasa sikujua wakati huo, sasa hivi ndio najua, lakini inaonyesha jinsi ambavyo kila mmoja wetu, wewe unanisikiliza, kabla haujatengenezwa ama hujaumbwa katika tumbo la mama yako, Mungu alikujua. Kama tulivyoona kwenye Waefeso mlango wa kwanza. Lakini sio hivyo tu, alikutakasa, alikutenga kwa kazi maalum na akakuita kwa neema yake. Na kwa maana hiyo kila mmoja wetu anayo neema kwa ajili ya kile ambacho Mungu amemuitia kufanya. Sasa changamoto kwa watu wengi sio hii kutokuwa na hii neema. Changamoto ya watu wengi hawajui Mungu amewaita kufanya nini. Na wengine wanajua kabisa Mungu amewaita kufanya nini, lakini kwa sababu ya hofu ya maisha, kwa sababu ya wasiwasi wa maisha, wanaogopa kuchukua hiyo hatua kwa sababu ya wanasema itakuwaje. Ngoja nikwambie, kumbuka neema hiyo ya kukuwezesha kufanya hiyo kazi ambayo Mungu amekuitia, hiyo neema tayari unayo, ulikuwa nayo tangu tumboni mwa mama yako. Na hiyo kazi ambayo Mungu amekuitia, Mungu alijua kwamba utaifanya hiyo kazi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na ndio maana akakutenga tangu tumboni mwa mama yako, na ndio maana akakuita kwa neema yake. Na kwa maana hiyo ukitoka ukaanza kwenda kufanya hilo ambalo Mungu amekuitia, then hiyo neema ambayo ni nguvu na uwezo wa Mungu kutenda kazi katika maisha yako inaanza kufanya kazi na kukuwezesha na kukufanikisha. Sasa Wakristo wengi sana hawajui. Siko nanyelewa ninachozungumza rafiki. Kwa hiyo Mtume Paulo, tukirudi kule kwenye Wagalatia 1, tulikuwa tunaangalia mstari wa 15 na wa 16. Nataka nikuonyeshe kitu kidogo pale alafu tutarudi kwenye Waefeso.
Haleluya. Haya mambo ni ya muhimu sana kuyaelewa. Wagalatia 1:15 hadi 16. Kwa hiyo anasema hivi kwamba lakini Mungu alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Unaona, alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Kama ambavyo Yeremia alitengwa ama alitakaswa tangu tumboni mwa mama yake kuwa nabii wa mataifa, Paulo naye anasema alitengwa ama alitakaswa tangu tumboni mwa mama yake na akaitwa kwa neema ya Mungu, alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili nimhubiri mataifa, niwahubiri mataifa habari zake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Paulo anasema kwamba nilitengwa tumboni mwa mama yangu nikaitwa kwa neema ya Mungu ili nikawahubirie watu wa mataifa habari za Kristo Yesu. Kwa hiyo hiyo neema iliachiliwa tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Aliitwa sasa na hiyo neema, akapewa hiyo neema. Ndio maana anasema mimi ni wakili wa neema ya Mungu kwa watu wa mataifa. Kwa hiyo kuna hii nguvu, kuna huu uwezesho amepewa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kwa upande mmoja kumbuka ana watu ambao wametumwa kwao, na hawa watu ni watu wa mataifa. Na kwa upande mwingine kuna uwezesho wa kiungu kupitia neema ya Mungu. Kwa hiyo hii neema amepewa ili kumwezesha kuwafikia na kuwahudumia hawa watu wa mataifa. Kwa hiyo siku zote nataka uone hiyo picha kwamba tayari kuna kundi ama kuna kazi fulani ambayo Mungu amekutenga na amekusudia uende ukaifanye kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine kuna neema ya Mungu ya kukuwezesha kufanya hiyo kazi. Hii neema sio ya kukufaidisha wewe, hii neema ni kwa ajili ya manufaa ya wengine. Ndio maana ukisoma kwa mfano Mtume Petro, tena kwenye Petro wa kwanza na mlango ule wa 4, nikaanza mstari kama wangapi? Mstari wa 10. Anasema hivi. Actually nianze mstari wa 9. Anasema mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika. Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Unaona hiyo? Itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili. Asa itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kwenye neno anasema hivi, tafsiri ya neno anasema ule mstari wa 10, kila mmoja na atumie kipawa chochote alichopewa kuwahudumia wengine kama mawakili waaminifu wa neema mbalimbali za Mungu. Kwa hiyo anasema tunatakiwa tuwe waaminifu, tuwe mawakili waaminifu. Wakili maana yake ni kwamba napewa kitu kwa niaba ya mwingine, nasimamia kitu kwa niaba ya mwingine, nawakilisha kwa niaba ya mwingine. Na kwa maana anasema sasa karama mbalimbali ambazo tumepewa kupitia neema ya Mungu. Kwa lugha nyingine, hii neema ya Mungu ndio inayosababisha karama mbalimbali zitende kazi katika maisha yako sawasawa na kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwa kama umeitwa uwe mwinjilisti, maanake neema ya Mungu ndio inaachilia karama ya uinjilisti katika maisha yako, ili nini? Ili uweze kufanya hiyo kazi ambayo Mungu alikusudia ya kuvuna nafsi, ya kupeleka habari njema na kuvuna nafsi zije kwa watu. Kama ni mchungaji kadhalika, kama ni mtume kadhalika, kama ni nabii kadhalika. Kwa lugha nyingine, kama wewe ni nabii, then maana neema ya Mungu ndio imeachilia, ndio inaachilia kipawa cha unabii. Kwa lugha nyingine, neno la maarifa, neno la hekima na kupambanua roho, ziweze kutenda kazi katika maisha yako ili uweze kuwahudumia watu, ili uweze kuleta sauti ya Mungu katika maisha ya watu, ili uweze kuleta mawazo ya Mungu katika maisha ya watu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hujipachiki kwenye hiyo nafasi. Sasa kuna wengine leo hiyo anakaa kwa sababu amesikia fulani mtume na nabii amefanikiwa sana, naye anaamka kesho anavaa kibeji anasema mimi ni mtume na nabii. Mwingine akisikia kwamba sijui kuna nabii amefanikiwa sana, naye anajiita nabii. Lakini swali ni moja. Je, hilo ndilo ambalo Mungu amekuitia? Na kama Mungu amekuita kufanya kitu fulani, je, amekutuma kwa wakina nani? Kwa sababu hilo ni la muhimu. Na unajua saa ingine tunahangaika, tunataka kwenda kwa watu wote, lakini Mungu amekutuma kwa nani? Maana yake ni kwamba kwa hawa ambao Mungu amekutuma. Tunaona Mtume Paulo hapa alitumwa kwa watu wa mataifa, na kwa maana hiyo akapewa neema kwa ajili ya kuwahudumia watu wa mataifa.
Na kwa maana neema hiyo alipojaribu kuipeleka kwa watu ambao sio wa mataifa, kwa maana ya Waisraeli, Wayahudi, walimpiga kwa mawe, walikuwa wanamfunga, walikuwa wanamtesa, wanamtupa baharini na kadhalika. Lakini alipokwenda kwa watu wa mataifa, watu wa mataifa walikuwa wanapokea hii neema ya Mungu kwa furaha kweli kweli. Lakini alipokwenda kwa watu ambao hajatumwa kwao, of course nafahamu kwenye Matendo ya Mitume 26 alikuwa anasema na kutuma kwa Wayahudi na kwa Israeli na kwa watu wa mataifa. Kwa Wayahudi ilikuwa ni kwa ajili ya kupata ujira wake, mkongoto wake. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba neema hii inapewa kwa ajili ya kuhudumia ama kufanya kazi fulani ama kutimiza kusudi fulani la Mungu katika maisha ya wengine. Sasa naweza nikapewa hii neema nikaitumia vibaya. Sijui kama unanielewa. Naweza nikapewa hii neema nikaitumia vibaya. Kwa mfano, naweza nikasema kati ya neema ambayo Mungu alinipa akanitenga tangu tumboni mwa mama yangu ni ya kufundisha, kipawa cha kufundisha. Na kipawa hichi cha kufundisha ni kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo. Ndio maana saa nyingine wanapata shida na watu, na watu wanaonizunguka wanapata shida. Wanasema, mwalimu, tukuandalie mkutano wa injili nje wa hadhara. Lakini mimi sio mwinjilisti. Hicho kipawa cha kusimama jukwaani nikarukaruka, nikaongea, nikaongea, nikahamasisha, nikalipua uwanja, sina. Kwa sababu sio kipawa, sio karama nilionayo. Neema ya Mungu niliopewa ni kwa ajili ya kufundisha, na kwa maana kipawa cha ufundishaji kimeachiliwa, na kwa maana neema ya Mungu inawezesha hii karama ya ufundishaji itende kazi katika maisha yangu. Na ndio maana unavyonisikiliza nikifundisha, hunisikii nikikwambia njoo kanisani kwangu, njoo sehemu ambayo ni mimi naabudu, njoo hunisikii. Kazi yangu mimi ni kuujenga mwili wa Kristo. Kazi yangu mimi ni kuleta kile ambacho, kuleta ufunuo wa kile ambacho Mungu amefanya kupitia Kristo Yesu. Alafu wewe mwenyewe unavyosikiliza utaamua mwenyewe. Kama unaendelea kukaa hapo, unaamua kutoka hapo, unaamua kubakia hapo, unaamua kukaa nusu nusu, utajua mwenyewe. Lakini kazi yangu mimi ni kuletea kweli ya kile ambacho Kristo alikifanya. Maana kumbuka, Yesu Kristo hakuja kuleta madhehebu. Hakuja kuleta madhehebu. Madhehebu ni sisi tumeyaleta kwa sababu ya tamaa zetu. Badala ya kuwa mawakili wazuri, tumeanza kuingiza vitu vingine ambavyo havipo. Tunaona sawa sawa. Sasa of course kuna changamoto nyingine zinakuwepo, lakini nizungumzie. Kwa hiyo ninachozungumza nini? Kwamba rafiki, wewe umeitiwa nini? Hilo ambalo uliitiwa, jua neema ya kutimiza hilo ama ya kutekeleza hilo tayari ulishapewa tangu tumboni mwa mama yako. Wito wako ulikuwa ni tayari tangu tumboni mwa mama yako. Hilo nataka ulielewe rafiki, fika kuwa tangu tumboni mwa mama yako huo wito ulikuwepo. Na kwa maana hiyo neema ya kukuwezesha kufanya hilo, huo wito, kutimiza huo wito ulikuwepo. Sasa swali linakuja, sidhani kama kuna tatizo sana kwenye upande wa neema. Tatizo kubwa liko ni, je, unajua umeitiwa nini? Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili, je, unatumia hiyo neema? Je, unategemea hiyo neema kutimiza hilo ambalo umeitiwa? Kwa mfano rafiki, mimi narekodi vipindi kila siku kwa ajili ya kufundisha watu. Unahitaji neema maalum kama ambayo nimepewa uweze kukaa na kutengeneza vipindi kila siku. Sio nguvu wala uwezo wa kibinadamu. Tuna tangu mwaka 2018 mwezi wa 12 tunatoa vipindi kila siku. Na sio tu kwamba vipindi kila siku navyovitoa vya nusu saa hivi. Kumbuka pia nina ibada za katikati ya Jumatano ambazo natakiwa nifundishe, nina ibada za Jumapili ambazo natakiwa nifundishe, na wakati mwingine nakuwa nimeenda mikoani lazima nikafanye semina, wakati mwingine nafanya semina siku 7, siku 10 nzima mfululizo, wakati mwingine nikishafanya semina kwenye makanisa mengine zaidi ya mwezi mzima mfululizo. Kwa hiyo nafanya semina asubuhi na rekodi vipindi, jioni nakwenda kwenye semina naifanya. Unahitaji neema maalum. Kwa swali la kwanza ni hili, je, umeitwa ufanye nini? Na mbili, je, umeshajifunza kutegemea hiyo neema ya Mungu ili kuweza kutekeleza hilo ambalo umeitiwa? Hapa Mtume Paulo anasema ndicho alichoitiwa. Alipewa uwakili wa neema ya Mungu kwa ajili ya watu wa mataifa. Na anajua kabisa kazi yake ni nini. Anajua kabisa kazi yake hii ni kwa ajili ya kufanya watu wa mataifa wawe ni nini? Ni sadaka yenye kibali mbele za Mungu. Anajua kabisa na anategemea hii neema. Ndio maana ukisoma nyaraka za Mtume Paulo utaona kila mara anataja na kutambua hii neema ya Mungu inayomwezesha kila mara. Sasa neema hii inawezekana wewe umeitwa kwenye biashara.
Inawezekana wewe umeitwa kuwa daktari ama nesi. Inawezekana wewe umeitwa kuwa mwalimu wa sekondari, wa shule ya msingi, wa chuo kikuu. Inawezekana wewe umeitwa kuwa katika jeshi la polisi, la magereza, jeshi la wananchi na kadhalika. Inawezekana umeitwa kuwa jaji, kuwa hakimu. Inawezekana umeitwa kuwa mwanasheria. Inawezekana umeitwa kuwa muuza duka. Inawezekana umeitwa kuwa mkulima. Inawezekana umeitwa kuwa mfugaji. Inawezekana umeitwa kuwa mama wa nyumbani ama baba wa nyumbani. Inategemeana umeitwa, kuna kusudi gani ambalo Mungu amekuitia. Kwa sababu hakuna Mkristo ambaye hana kusudi. Ngoja nigeuze. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye Mungu alimuumba ambaye huyo mwanadamu hakuna kusudi fulani ambalo Mungu alikusudia hilo kusudi litimizwe kupitia huyo mtu. Kila mtu ana kusudi. Changamoto ya watu wengi ni kutambua hilo kusudi, na mbili, kutegemea hiyo neema ya Mungu, kuwa wakili mzuri wa hiyo neema ya Mungu, na kwa maana hiyo kutimiza hilo kusudi. Kumbuka hilo kusudi siku zote sio kwa ajili yako wewe, kusudi hilo ni kwa ajili ya kuhudumia wengine. Paulo alipewa neema hii kwa ajili ya kuhudumia watu wa mataifa. Vipi kuhusu wewe? Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.